Lakini pia ukiacha hayo maeneo ambayo khalwa hufanyika, barakallahu fikum, pia watu hujiachia katika uchumba. Alkhalwa inda alkhitba, faragha zinazopatikana katika uchumba. Sisi tumefunzwa utaratibu wa uchumba. Mtu kweli atakuja kuangalia mchumba, kama ni binti yako, ni dada yako, atamwangalia na mahramu akiwepo, wewe ukiwepo, au kaka yake binti, kama wewe mwenyewe haupo, kaka yake awe pale, au ndugu yako wa kiume ammi yuko, au muite mjombake. Huyu binti anakuja kuangaliwa leo, hebu njoo bwashemeji pale nyumbani ulisimamia jambo hili. Au ammi yake, mkabidhi ammi yake, mdogo wako wewe wa kiume, mpe kazi, baba yake huyo kama wewe, mpe ammi yake majukumu hayo. Lakini wasiachiwe wachumba wenyewe, wanakaa faragha, kashamtazama, wanazungumza, alafu inakuwa tayari yule mchumba ameshakuwa kama vile kaoa. Anakuja nyumbani pale, anaitiwa binti, pengine wewe haupo, mama yake anamuita binti, mwenzio amekuja huko, si ndio? Njoo mwenzio kaja. Wanaachwa kwenye varanda pale, sitting room, wamekaa wanazungumza, kamletea mazawadi. La, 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 la. Hakuna faragha kwenye uchumba. Mkishaonana na mahram yupo, kama kuna dharura nyingine yoyote ya kuna jambo la kuzungumza, si kuna masharti mpeane, mahram awepo pale. Twende hospitali kupima afya, yupo mahram. Hakuna kwamba ninatoka naye kidogo. Lakini mnaonaje uchumba katika miji yetu? Mchumba ni kama mume. Yaani mtu akishaleta barua ya posa katika miji yetu huku wazazi wetu walivyotulea, ni mume. Anakuja anamchukua bwana mama, na kina mama ndio wepesi katika mambo hayo. Namuomba kidogo huyu, kuna viatu nikamtizamie huko. Hakuna neno. Si niende wapi? Kutoka naye wamleta. Hudhaniwi vibaya kabisa. Vipi hawa? Ndio mchumba wake huyo. Ala, mwaka ujao wanatarajia kufunga ndoa. Mwanamke unazurura naye mwaka huu, ndoa mwakani, tayari ushaachiwa wewe. Ndio maana kuna wanawake hupata mimba kabla ya siku ya ndoa, au wengine wanaingiliwa kabla hawajaoana, washazini, kwa sababu ya uchumba huo wa kujiachia. Haya mambo hayafai. Tumefahamiana? Tayib.